Inawezekana mkaona kuna mambo yanaendelea mkafanya kama ni miujiza au ni vitu vya kubahatisha, kila mtu ana uwezo wa kufanya. Hilo jambo si kweli. Ndugu zangu, leo tumefikia mahala watu wa Kirumba, umeme unapokatika wa TANESCO mji mzima, watoto zetu wanatoka milimani na tambarare kuja kuandika tuition katika eneo hili. Haya ni mafanikio ya Angeline Mabula na Wesa Juma na Bahani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya mambo hayakuwepo. Mnapomuona Angeline Mabula huyu mama, mkaona kama vile hana anachokifanya, yaani mimi huwa natoka nikasikitika sana. Mama huyu anafanya kazi kubwa sana. Tunapofika kwenye vikao tunapambana kweli kweli. Tuko kata 19, madiwani wako 26, mbunge ni 27, sisi tuko wawili, wenzetu wako karibuni 25. Lakini tunapambana kuhakikisha Kirumba tunaibadilisha, na kweli tunaibadilisha. Leo tuko Kirumba hapa, mnatuona Mama Angelina huyu anahangaika kwenye kata hii, zaidi ya ziara 12 ameshafanya kwenye kata ya Kirumba. Mnataka mama wa watu wafanye nini? Na sisi wa Tanzania tuna shida wa Kirumba. Yaani mtu unataka akiwa kiongozi mzuri, kila akenda namba 9 unaomba hela, akikupa 2000, 3000, siku akikuambia sina, nanga zinapaa na udui unaanza. Hayo sio maisha ya kila siku. Lazima tutengeneze utaratibu. Mimi diwani mnaniona kaposho kangu ni shilingi 100,000, nikienda kwenye kikao ndani ya miezi mitatu napata shilingi 300,000 mpaka 400,000. Shida za wana Kirumba ambao nashirikiana nao zinavuka milioni 1 na pointi. Huyu amefiwa, huyu anaozesha, huyu ana sandefu, huyu sijui anaenda kupeleka chicken karo, huyu sijui anataka pesa za kwenda kusafirisha maiti, huyu ana hivi. Hiyo hela hainitoshi mimi, lakini naichukua kusaidia Watanzania wenzangu wa kata ya Kirumba, na ndivyo anavyofanya Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa mbunge, wakati wewe ukiingia madarakani, moja kati ya kilio na changamoto kubwa iliyokuwepo katika kata hii ya Kirumba ilikuwa ni uboreshaji wa miundombinu ya elimu. Na katika kata hii ya Kirumba ambayo inazo shule mbili za sekondari, ikiwepo shule ya sekondari ya Kabuhoro, ikiwepo shule ya sekondari ya Kirumba, katika kuhakikisha unakwenda kupunguza adha na changamoto ya michango kwa wazazi wetu kupitia kata hii ya Kirumba, ni wewe Mheshimiwa mbunge ulilizia kutoa tofali takriban 3,200 zilizokwenda kuongeza vyumba vya madarasa katika shule yetu ya sekondari ya Kirumba. Piga makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Lakini pia kama hiyo haitoshi, kwa kutambua umuhimu wa uboreshaji huo huo wa miundombinu katika shule zetu za sekondari, kupitia shule yetu ya sekondari ya Kabuhoro, ni wewe Mheshimiwa mbunge pia ulilizia kutoa tofali zilizopungua 3,200 zilizokwenda kuboresha na kuongeza vyumba vya madarasa katika shule yetu ya sekondari ya Kabuhoro. Kirumba oye!
Mabadiliko katika sehemu yoyote ile, jambo la kwanza ni uboreshaji wa miundombinu hususan barabara. Na ndio maana Kirumba ya leo ukiangalia sio ile Kirumba ya 2015 wakati naingia, na wala sio ile Kirumba ya 2020 wakati naingia awamu ya pili. Kuna mabadiliko hatua kwa hatua, na haya yanatokana na vipaumbele vya kata husika na maombi rasmi yanayoombwa ili kuboresha, kwa sababu tukitegemea keki inayotolewa kwenye wilaya peke yake haitoshi. Kwa hiyo kuna namna nyingine ambayo kama mbunge lazima ujue kushawishi katika wizara mbalimbali. Kwa mimi niwapongeze wenzetu wa TARURA kwa kazi kubwa waliofanya, na hizi taa zinatamaniwa kweli. Kuna mitaa hawana taa, wanatabani kweli kweli. Lakini taa tumeambiwa hapa, ushuhuda wa diwani kwamba kuna watoto ambao wana changamoto ya umeme katika maeneo yao, wanakuja kujisomea kwenye barabara. Lakini tunachohitaji ni kuona umeme unaingia katika nyumba zote. Kwa hiyo hili swala la kuja huku ni swala la muda tu. Baadaye umeme utaenea kote na watoto hawatakuwa na shida tena ya kuja hapa.
Mbunge, nilikuomba barabara yetu ya Kabuhoro ni barabara mbaya, pia imeelekezewa mitaro.
Sasa pale kabla mitaro haijaelekezwa tulikuwa tunashindwa kuvuka mvua ikinyesha. Sasa hivi mitaro imeelekezwa pale, ni hatari baina ya sisi na watoto wetu pia. Na kitu kingine ni kusifu tu mama na kuwaomba wanachama wenzangu tusisahau fadhila, tukaangalia pesa inayokuja kwa sasa, baadaye tutakuwaje. Mama Angelina tumchague, tumrudishe na diwani wetu tuweze kuendelea kwa haya anayotuahidi. Asante.
Robert Matondo, naishi Mlimani A, kata ya Kirumba. Mimi serikali yangu naishukuru sana kwa kadri inavyofanya kazi. Nina ombi la barabara ya kwenda Pamba pale, naiomba serikali itusaidie hiyo barabara. Halafu na kero yangu ya idara ya maji, tumewekewa maji taka, lakini tulipewa kila wiki siku tatu, Jumanne, Alhamisi, Jumamosi. Sasa hivi imebadilika. Sasa sijui kuna kigugumizi kimetokea wapi. Hayo ndo mawazo yangu.
Mheshimiwa, mimi kwanza nina pongezi, pili nina kero. Pongezi zangu nazitoa katika meza kuu hii, viongozi wangu wa chama, viongozi wangu wa serikali, wote kwa pamoja, kwa kazi kubwa mnayofanya ni nzuri sana, asanteni sana. Hakuna kata yenye raha na starehe kama hii. Viongozi wangu wote kwa ujumla, asanteni sana. Kero yangu ni moja. Mimi nina kero, Mheshimiwa Mbunge, nina kero moja kuhusu vitambulisho vya NIDA. Vitambulisho vya NIDA vimekuja, viko hapo, vimejaa, vimefutika, havina chochote, sura zimefutika, namba zimefutika. Tunaomba hilo ulipeleke. Asante sana mheshimiwa.
Barabara ya Kabuhoro mitaro imeelekezwa kwenye nyumba yake. Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba kwanza sera ya serikali sio kuelekeza maji kwenye nyumba za mwananchi. Kwa hiyo naomba, kwa sababu mwananchi amesema kwamba tumeelekeza maji na bahati nzuri barabara bado inaendelea kujengwa, naomba uridhie baada ya mkutano huu, mimi niko tayari kwenda, kwa sababu ni karibu, niko tayari kwenda na mwananchi eneo hili ili tunapoendelea kujenga hiyo barabara tuhakikishe kwamba maji haingii kwenye nyumba yake.
Walimu kuwachapa viboko wanafunzi kupitiliza ni ukatili. Wanasiasa kufanyana ukatili, kupigana nondo, mtu anapita mtaani kwa sababu unaamini anafanya vizuri ni ukatili. Ukatili uko mwingi. Niwaombe sana, tunapozungumzia ukatili una nyanja kubwa sana. Wameongea wanafunzi hapa, hawa wanafunzi wanatusikiliza sisi wakubwa, wanatusikiliza sisi wazazi, tunaongea nini nyumbani. Baba na mama, mmetengeneza ukatili kwa watoto wenu. Ugomvi wa baba na mama umekuwa athari kwa mtoto, na haya matusi tuliyosikia mtaani yanaanzia manyumbani kwetu. Baba anamtukana mama hadharani mbele ya watoto, mama anamtukana mume wake mbele ya watoto. Wale watoto wanasikiliza mwanzo mwisho. Matokeo yake wakienda shuleni, matusi unayosikia ni makubwa kuliko umri wa mtoto. Matokeo yake ndio hao tunakuja kukutana kesho ni watengwa. Hawa wanakuja kukutana baadaye ni panya road. Ni kwa sababu wamekuwa na mambo ya kimtaani sana. Mimi najivunia kupinga ukatili kwa sababu, na niko mbele ya mheshimiwa mbunge kwa sababu ni mbunge namba moja. Kama mheshimiwa alivyosema kwamba ni Tanzania nzima mbunge huyu ametoa hizi t-shirt. Na mimi sasa hivi Tanzania nzima ni mbunge huyu ambaye ametoa pikipiki kwa SMAUJATA kufuatia matendo ya ukatili. Ni mama ambaye muda wowote napokea simu yake, jirani yangu kuna mtoto anapigwa sana, jirani yangu kuna mtoto kavunjika mkono hajapelekwa hospitali, mama mpaka anatoa hela kwa ajili ya mtoto kumpeleka kufungwa POP hospitali. Ni mama pekee sana. Ni mama ambaye amejipambanua kabisa. Ni mama ambaye amejipambanua kabisa kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapiga ukatili. Mheshimiwa Dorothy Gwajima anapiga ukatili. Lakini mwenyekiti wetu taifa Sospeter Mose Burugu anapiga ukatili. Mama mbunge wetu amekuwa kinara katika mkoa wa Mwanza. Tumpigie makofi.